Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahiduna alkiram. Watukufu Waislamu, na kukaribisheni kwa mara nyingine tena katika kuelekezana na kufunzana na kuzilea na kuzipa matakaso mema nafsi zetu mbele ya Allah jalla fiula, ili ziwe zina daraja katika maonekano mazuri, naye Allah jalla fiula awe sababu ya sisi kutuingiza katika pepo yake Firdausa nuzula. Leo biidhnillahi taala saufa nandhur ila hadhihi dunya, wacha tuitizame hii dunia. Nakhtasu ila almal wa banu adam, tutaegemea zaidi katika mali na mwanadamu. Hebu tuangalie vipi ilimfanya mali mwanadamu na vipi ilimfanya au alifanya mwanadamu mali. Tuangalie haya yote katika ahadith mukhtalifati kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema mara moja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwasimulia sahaba zake kisa kilichotokea kwa wana Bani Israil. Mtume anasema thalathatun min Bani Israil, kulikuwa kuna mabwana watatu wana wa Bani Israil, aqraa, abrasa, a'ma. Mmoja ana kipara, mwingine ni kipofu, mwingine ana maradhi ya mwili. Fa arada Allahu an yabtaliyahum, hawa mabwana wako kwenye maradhi, lakini Mungu anataka kuwapa mtihani mwingine. Huwa Allah, huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yajiduka fil balwa wa yazid alayka albala, Mungu anakupata uko kwenye mitihani na anakuingiza kwenye mitihani mingine. Kwa hiyo wewe unachopasa katika mitihani yote unatakiwa kushukuru. La tajzi'anna fa inna as-sani Allah, usije ukakufuru ukachoshwa na yale ambayo Mungu anakutahini nayo. Tambua ya kwamba anayeyatengeneza hayo ni Allah jalla fi'ula. Ma laka ghairu llahi fi ahadin fahasbuka Allahu fi kulli laka Allah, huna mola mwingine zaidi ya yeye Allah, akutoshe Mungu katika kila hali yako na hii dunia yako. Sasa mabwana watatu hawa, mwenye kipara asiyoota nywele, mwenye maradhi ya mwili wake, na yule bwana ambaye ana upofu wa macho yake. Watatu hawa Mungu amewapa mtihani mkubwa na akataka kuwaongezea mtihani. Fa arsala Allahu ilaihim malaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapelekea malaika. Malaika yule faata al-aqra'a, akamfuata yule bwana mwenye kipara. Alipofika kwake, faqala lahu, akamwambia ya hadha, ewe bwana wewe, ayu shay'in ahabbu ilaika, hebu niambie katika hii dunia nini hasa unapenda? Faqala rajulun, yule bwana akasema, uhibbu au napenda mimi an yarudda Allahu ilayya sha'ri, Mungu anipe mimi nywele zangu nzuri, anirejeshee nywele zangu. Wayadhhaba anni hadha alladhi qadharani an-nasu anni, na niondokee mimi haya watu kwayo wananitenga, watu kwayo wananidharau. Basi malaika yule famasahahu, akapangusa kichwa chake katika sehemu zake zinazoota nywele. Faradda Allahu sha'rahu, Mungu akamrejeshea nywele zake. Tena a'tahu ahsana sha'r, kampa nywele nzuri kweli kweli, nywele nzuri. Malaika akamuuliza, wa ayul mali ahabbu ilaika, bwana niambie mali gani unapenda wewe? Mungu akikupa mali hii sasa utafurahi katika nafsi yako, nini unapenda? Faqala rajulun, yule bwana akasema, aliblu, mimi napenda sana ngamia, napenda ngamia. Fa'utiya naqatun ushara, akapewa ngamia mjamzito. Faqala almaliku lahu, mfalme au faqala almalaku lahu, yule malaika akamwambia huyu bwana, barakallahu laka fi malik, Mungu akubariki katika mali yako. Basi malaika yule akaondoka kumwendea mtu mwingine. Alipomwendea mtu mwingine, kamfuata yule bwana mwenye maradhi ya mwili abrasa. Alipofika akamwambia, ya hadha ayu shay'in ahabbu ilaika, hivi kitu gani unapenda zaidi sana wewe? Faqala rajulun, yule bwana akasema, an yarudda Allahu ilayya bashari, Mungu anirejeshee mimi ngozi yangu, anipe ngozi iliyokuwa nzuri yenye kupendeza. Malaika yule famasahahu, kapangusa tu kiwiliwili chake. Faradda Allahu bashara, Mungu kamrejeshea ngozi nzuri, ahsana laun min bashari, tena kampa ngozi yenye rangi nzuri. Wallahi akawa anapendeza, hakuna mtu mzuri kama yeye mwenye ngozi nzuri katika wana Bani Israili. Malaika akamuuliza, ayul mal ahabbu ilaika, mali gani unapenda? Faqala albaqara, Bwana huyu akasema mimi napenda sana ng'ombe. Fa'utiya baqaratun hamila, akapewa ng'ombe mjamzito. Malaika akamwambia barakallahu laka fi malik, Mungu aibariki hii mali. Malaika akaondoka. Malaika akamfuata yule bwana watatu ambaye ni Abrasa au A'ma katika riwaya, kamfuata yule bwana kipofu. Alipofika anamwambia ya hadha ayu shay'in ahabbu ilaika, bwana unapenda nini sana? Faqala an yarudda Allahu ilayya basari, Mungu anirejeshee mimi macho yangu haya, hata ubsira bihi nnasu, nipate kuwaona watu. Malaika yule famasahahu, akampangusa katika macho yake, faradda Allahu ilayhi basara, Mungu akamrejeshea macho yake. Basi malaika akamuuliza ayul mal ahabbu ilaika, unapenda mali gani? Faqala, yule bwana akasema ashat, mi napenda sana mbuzi. Fautiya shatun walid, akapewa mbuzi mjamzito. Basi yule bwana aliyepewa ngamia, fakana lahu akthar min alibil, alikuwa ana wengi katika ngamia. Na yule aliyepewa ng'ombe, fakana lahu wad min albaqara, akawa ana mazizi mengi, ana wengi katika ng'ombe. Na huyu aliyepewa mbuzi, fakana lahu wad wa akthar min alghanam, na huyu akawa ana mbuzi wengi, mazizi mengi ya mbuzi. Wakasifika katika jamii ya wana Bani Israel kwamba hakuna wenye wanyama wengi katika wana Bani Israel kama watatu hawa. Ukitaka ngamia mfuate bwana fulani, ukitaka ng'ombe mfuate bwana fulani, ukitaka mbuzi mfuate bwana fulani. Wallahi, Mungu aliwapa mengi katika mataul hayati dunia. Na ndio maana Qur'ani inasema afaraaita immatta'nahum sinin thumma jaahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Sasa hawa mabwana watatu, mtihani Mungu anaotaka kuwapa, hapo ndiko ambapo alikwenda kuuleta. Wakati tayari kashawapa kitu, ndio ule mtihani ndio Mungu anaupeleka kwa wakati ule. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na tutakutieni kwenye mitihani kwa vitamu munavyovipenda, kwa vibaya munavyovichukia, vyote itakuwa ni mabalaa tu kwenu. Wa ilaina turjaun, na kwetu sisi ndio mtarudi. Lakini nini anakitafuta Mwenyezi Mungu katika yale anachokitafuta Allah katika yale aliyotupa sisi katika haya maisha ya dunia? Allah anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, akuonjeni katika nyinyi nani mzuri wa kutenda matendo, nani mbora wa kutenda matendo. Basi malaika akatumwa na Allah katika umbile la mtu ambaye ana upara katika kichwa chake, akatoka na kumfuata yule bwana aliyekuwa kipara hapo awali, na tena aende akiwa ni ombaomba. Malaika akajigeuza katika umbile la mtu ambaye kama vile aliyepotea njia, mtu maskini mwenye dhiki, ana udhaifu, anatembea katika haja. Akafika mpaka kwa yule bwana ambaye alikuwa na kipara zamani, na Mungu akamrejeshea nywele zake na akampa mali nyingi. Alipofika akamwambia, ya hadha, ewe bwana, rajulun miskin, mimi ni mtu ombaomba, inqataa bi alhibalu fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik, hakuna mahala nitashukia ila kwa Allah kisha kwako. As'aluka liman radda alayka sha'ran fa'ataka sha'ran hasana, na kuomba kwa yule aliyekupa nywele nzuri kakurejeshea nywele zako. Iblan, nipe mimi ngamia, anisaidie mimi, yainuni fi hajati, anisaidie mimi katika kukidhi haja zangu mimi huyo ngamia. Yule bwana aliyekuwa kipara akamwambia, ya hadha, ewe bwana, huququn kathira, unachokiona hapa sio katika mali zangu, hizi ni haya ni madeni tu ya watu, wewe unakuja unaombaomba tu. Akamwambia, wallahi kaanni a'rifu, mbona mimi kama nakujua wewe. Alam takun aqra, hukuwa mtu mwenye kipara. Faradda Allahu alayka sha'ra, Mungu akakurejeshea nywele zako nzuri. Wa a'taka malan, akakupa mali. Akamwambia, usiniambie maneno hayo, laqad warathtu hadha mal kabiran an kabirin, hizi mali nimezirisi kutoka kwa mababu zangu. Wewe unakuja unaniambia kanipa Mungu, kanipa na nywele. Wewe unaniona mimi kama vitu kama hivyo nimepata kutoka kwa Mungu, eh? Wewe unasema maneno gani mbele yangu? Malaika akamwambia, in kunta kadhiban fasayyara Allahu laka ila ma kunta fi, kama we muongo Mungu akurejeshe kule kule ulipotokea. Malaika anapotea, basi na lile zizi lake la ngamia likapotea, na Mungu akamrejeshea hali yake ile ile ya mwanzo. Huyu mtihani aliyopewa na Mungu kafeli mtihani wa mali katika kwa mwanadamu huyo. Malaika akatoka akamwendea yule bwana Abrasa, ana maradhi ya mwili, mwili wake ulikuwa unafanya weupe weupe hapo awali.
Sasa leo kashapewa mali, leo kapewa ngozi nzuri, kashakuwa tajiri. Basi malaika akajigeuza na yeye ana mabalanga ya mwili, ana maradhi ya mwili, halafu ni mtu maskini dhaifu aliyekuwa na dhiki, mwenye haja. Akatoka na kuelekea mpaka katika zizi la yule bwana aliyekuwa mwenye maradhi ya mwili. Akifika anamuomba, rajulun miskin, mimi ni mtu maskini, inqataa bi alhibalu fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik, nimekatikiwa na safari, sina pa kushukia ila kwa Allah kisha kwako. As'aluka liman a'taka malan, na kuomba kwa aliyekupa wewe mali, wa basharan, na ngozi, baqaratan, mimi nipe ng'ombe, litastaina bi ala qada'i hawaiji, anisaidie mimi katika kukidhi haja zangu. Yule bwana akamwambia, unaona mimi nimemiliki mali nyingi, unaona mimi nimekuwa na vitu vingi, huququn kathira, haya ni madeni tu ya watu, unanijia mimi kwa kunidhania mambo niliyokuwa sina. Huququn kathira, madeni haya, haki za watu, ondoka zako mbele yangu. Akamwambia, kaanni aarifu, mbona mimi kama ninakujua wewe, alam takun abrasa, hukuwahi kuwa wewe una mabalanga ya mwili. Faradda Allahu alayka basharan hasana, akakupa ngozi iliyokuwa nzuri, wa ataka malan, akakupa na mali, hukuwa hivyo wewe. Leo mimi unanikatalia, Mungu kashakubashiria vizuri, leo hutaki mimi mtu masikini, naomba kwako. Yule bwana akamwambia, laqad warathtu hadha mal kabiran an kabirin, hizi mali nimezirisi kutoka kwa mababu zangu, wazee wangu, wakubwa wangu. Usiniambie nimezipata tu from nowhere pasipojulikana. Wewe unaniona kama mimi niliwahi kuwa na maradhi ya mwili? Haikuwahi kutokezea kitu kama hicho, ondoka mbele yangu hapa. Yule malaika akamwambia, in kunta kadhiban fasayyara Allahu laka ila ma kunta fi, kama we muongo, Mungu akurejeshe ulipotokea. Na huyu bwana Mungu kalichukua zizi la ng'ombe wake, akaichukua ngozi yake nzuri Allah akampa ngozi ile ile mbovu na rangi yake ile ile isiyopendeza, na akawa na mitihani ile ile kama mwanzo alivyokuwa. Kafeli na huyu mtihani, kafeli mtihani wa mali huyu mwanadamu. Akatoka malaika yule akamwendea mtu wa tatu ambaye alikuwa ni a'ma. Alipotoka malaika kumfuata yule bwana alikuwa a'ma, kipofu, na yeye malaika akajitengeneza kuwa ni kipofu, ni mtu aliyekatikiwa njia, mwenye dhiki. Akifika pale anamwambia, ya hadha, ewe bwana, rajulun miskin, mimi niombaomba, inqata'a bi alhibal, nimekatikiwa na njia, fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik, sina pa kushuka mimi zaidi ya Allah kisha kwako wewe. As'aluka liman radda alayka basaran fa ubsira bihi nnas, na kuomba kwa yule aliyekurejeshea macho ukawaona watu. Shatan, nipe mimi mbuzi, liyastaina bi ala qada'i hawaiji, anisaidie katika kukidhi haja zangu, na kuomba. Fabaka hadha arrajul, huyu bwana aliyekuwa kipofu akalia sana alipomuona huyu mtu, kalia kweli kweli. Akamwendea akamwambia, ya hadha lakad kuntu kama ant, mimi nilikuwa kama wewe hapo zamani, mimi nilikuwa kama wewe kipofu. Fa ahsana Allahu biya, Mungu kanifanyia wema, radda alayya basari, akanirejeshea macho, naona sasa hivi mimi Mungu kanifanyia wema mkubwa. Wallahi, naapa kwa Mungu, la ajhaduka alyawma ala ma akhadhta fi sabilillah, sikuzuii utachochukua chochote katika mali hii, si mbuzi mmoja tu, hata ukisema utachukua zizi zima, sikuzuii. Mungu kanifanyia wema, kwa nini mimi nisilipe ule wema? Mungu anasema wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, fanya wema kama mwenye ulivyofanyia wema na Allah, wala tabghi alfasada fil ard, usifanye ufisadi. Anamwambia chukua kila kitu unachokitaka, wallahi la ajhaduka alyawma ala ma akhadhta fi sabilillah, sikuzuii. Yule malaika akajigeuza katika umbile lile alilokuja nalo kwa mara ya kwanza akiwa kama malaika, akamwambia amsik alaika mali, zuia mali yako, zuia mali yako. Akamwambia rudhiya anta, wewe umeridhiwa, wasukhita an sahibaika, ndugu zako wawili wale wamekasirikiwa. Kwa hiyo wewe uko kwenye radhi za Mungu, wale ndugu zako wamefeli huu mtihani. Kwa hiyo mtihani uliopewa wewe umeupasi, lakini wale waliokuwa ndugu zako waliopita wameufeli mtihani huu. Kwa hiyo wewe chukua kheri ambazo umepata na Mungu akuzidishie kheri ya hizi ambazo umepata. Huyu ndio mwanadamu. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman, mwanadamu akipewa mali utamwona anapiga kifua, nimekirimiwa. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahana, mwanadamu akinyima utamwona anadhoofika.
Huyu ndo mwanadamu. Khuliqa al-insan halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Akipewa kheri anazuia, akipewa shari utaanza kumwona anadhoofika. Sasa wewe ukipewa kheri toa, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Usifeli katika mali yako, wabtagh fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Wa ila hadha al-qadr aqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.